Hiyo watu wana mizuka yao. Tunaendelea poli, tuje tuendelee na kazi ya kupima weight sasa. Mfaume sasa tunamleta kwenye ulingo, sio mwingine ni Idi Pialali. Idi Pialali. Idi Pialali. Idi Pialali kwenye stage tafadhali. Idi Pialali. Idi Pialali tafadhali kwenye stage. Idi Pialali. Tunaendelea na zoezi. Mfaume sasa ndo anapima weight. Anatoa t-shirt yake vizuri. Tunaomba tusogee hapo mbele, tusogee hapo mbele. Naomba tusogee hapo mbele. Mfaume anavua viatu pale. Hiyo mtwaki kanayo tu Mfaume, fresh, mtwaki kanayo. Vua tu juu hiyo. Yes, t-shirt tu inatosha. Safi kabisa. Safi kabisa. Yes. Mfaume anapanda kwenye mzani. Anapima uzito. Anaambiwa tulie kidogo ili mzani uweze kusoma vizuri. Sawa sawa. Mfaume amepata kilo 67.5. Kilo 7.5. Safi kabisa, safi kabisa. Asante Pole. Hapo tunamsubiri sasa Idi Pialali ndio hapo. Anakuja na yeye kupima weight yake. Tukumbuke kila boxer akae upande wake vizuri kabisa. Hatutaki vurugu hapa. Tunataka bondia tu. Bondia peke yake. Bondia na kocha. Bondia na kocha. Tunamhitaji bondia na kocha. Bondia na kocha. Tunamhitaji bondia na kocha. Twende zoezi haraka kidogo jamani. Sogea basi hapo jamani, mbona mnakuwa hivyo? Yeah. Tuweke mzani vizuri hizo, tukae upande huko, tukae upande huko. Kona yenu huko. Kona yenu huko kwanza. Simameni vizuri. Poli anaweka mzani wetu vizuri. Watu wote hapo mbele naomba tutoke. Watu kama sio wahusika na persons peke yake. Hapana, hapana. Twende taratibu. Mzani umekaa vizuri. Pialali tafadhali jiandae kuja kupima. Njoo upime uzito hapa mbele. Pialali wakati wako ndio. Haya Pialali. Pialali. Vua hapo top tu ya juu. Hiyo ya juu inatosha pamoja na viatu. Uje upime hapo uzito. Safi kabisa. Hatari sana. Anajiweka point 3. The fight is on. Fight ipo, kila bondia ashuke upande wake akasimame katika kona yake kama kawaida. Asante sana. Natoa mzani sasa. Haya Mr. Mfaume, jana tumeongea mengi mkanifanya niruke hadi meza, poa tu. Lakini umejiandaa vipi kuhusu kesho Arusha? Hii hapa inakutazama na kukusikiliza.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia ningetoa big up kubwa sana kwa watu Chuga, watu wa Arusha. Tumeona mapenzi yenu kwa timu yako. Hii ni vita, au sio? Hii ni vita ndani ya ring. Na nimewaambia kabisa hii vita nimejipanga, silaha zangu zote zimekamilika. Mpaka ile silaha inayochanganya damu na ubongo tayari imeshakaa. Siku zimeshaisha, tukutane kesho AICC. Kama kinani chako kimeisha, usubiri kuhadithiwa, lipia Azam TV. Uone mauaji yatakayotokea kesho. Sitemi sumu kwenye mdomo, natema sumu kwenye mikono. Mapafu ya mbwa.
Mapafu ya mbwa. Mikono mingi sana kwake.
Tunakuja sasa kwa Idi Pialali, ambapo Idi, shughuli yako imekuwa ndefu leo, hata kuingia hapa imekuwa shughuli, ila Mfaume Mfaume umemsikia wewe, una lipi la kujibu? Wana wa Arusha hawa hapa wanaangalia, una lipi la kujibu?
Oa Arusha oye! Oa Arusha! Banze.
6.3. The fight is on. Fight ipo, kila bondia ashuke upande wake akasimame katika kona yake kama kawaida. Asante sana. Natoa mzani sasa. Haya, Mr. Mfaume Mfaume, jana tumeongea mengi, mkanifanya niruke hadi meza, poa tu. Lakini umejiandaa vipi kuhusu kesho? Arusha hii hapa inakutazama na kukusikiliza.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia ningetoa big up kubwa sana kwa watu Chuga, watu wa Arusha. Tumeona mapenzi yenu kwa timu yako. Hii ni vita, au sio? Hii ni vita ndani ya ring. Na nimewaambia kabisa hii vita nimejipanga, silaha zangu zote zimekamilika. Mpaka ile silaha inayochanganya damu na ubongo tayari imeshakaa. Siku zimeshaisha, tukutane kesho AICC. Kama king'amuzi chako kimeisha, usubiri kuhadithiwa, lipia Azam TV. Uone mauaji yatakayotokea kesho. Sitemi sumu kwenye mdomo na tema sumu kwenye mikono. Mapafu ya mbwa.
Mapafu ya mbwa, mikono mingi sana kwake. Tunakuja sasa kwa Idi Pialali, ambapo Idi, shughuli yako imekuwa ndefu leo, hata kuingia hapa imekuwa shughuli, ila Mfaume Mfaume umemsikia wewe, una lipi la kujibu? Wana wa Arusha hawa hapa wanaangalia, una lipi la kujibu?
Oa Arusha oye! Oa Arusha! Banze.
Umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata wedding rings ama engagement rings nzuri na kwa bei nafuu kwa ajili ya mwenza wako? Sehemu ni moja tu hapa Tanzania, ni Gem Point. Gem Point ni specialist wa uuzaji wa vitu vya thamani aina tofauti na vizuri kama cheni zinazovutia, Tanzanite pamoja na diamonds ambazo wana design pia, silver za aina tofauti tofauti, bracelets nzuri na za kisasa, hereni kwa ajili ya watoto na watu wazima.
Tia. T.
Bila kusahau tuna seti aina zote za Tanzanite, gold na silver. Tunakukaribisha kwenye duka letu lililopo mtaa wa Indira Gandhi na Moscow na branch yetu iliyopo mtaa wa Cube Masaki opposite na Double Tree Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0787 944 646 au 0713 781 385.
Kupitia
Gem Point, pendeza kwa vitu vya thamani kwa bei nafuu. Umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata wedding rings ama engagement rings nzuri na kwa bei nafuu kwa ajili ya mwenza wako? Sehemu ni moja tu hapa Tanzania, ni Gem Point. Gem Point ni specialist wa uuzaji wa vitu vya thamani aina tofauti na vizuri kama cheni zinazovutia, Tanzanite pamoja na diamonds ambazo wana design pia, silver za aina tofauti tofauti, bracelets nzuri na za kisasa, hereni kwa ajili ya watoto na watu wazima.
tia. T.
Bila kusahau tuna seti aina zote za Tanzanite, gold na silver. Tunakukaribisha kwenye duka letu lililopo mtaa wa Indira Gandhi na Moscow na branch yetu iliyopo mtaa wa Cube Masaki Masaki, opposite na Double Tree Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0787 944 646 au 0713 781 385. Gem Point, pendeza kwa vito vya thamani kwa bei nafuu.